Karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Ali Manzu. Wanafunzi wawili kutoka shule ya msingi wamekufa maji baada ya kuanguka kwenye mto Chania, kaunti ya Murang'a, walipokuwa wakielekea nyumbani kutoka shuleni. Afisa wa polisi wa ushirikiano ama kwa ushirikiano na wapiga mbizi wa kaunti ndogo ya Gatanga wameopoa miili ya wanafunzi hao wa darasa la saba waliozama usiku wa kuamkia leo. Wawili hao walidaiwa kuondoka shuleni kuelekea nyumbani baada ya kuagizwa kwenda kuleta pesa za karo walizokuwa wakidaiwa. Baada ya tukio hilo, mwalimu mkuu wa shule hiyo alitoroka kuzungumza na wanahabari baada ya kulaumiwa pakubwa kuhatarisha maisha ya wanafunzi alipowafukuza kwenda kuleta karo za masomo ya ziada.
Unajua watoto hawakukuta wa mama yao. Kama wangekuta mama yao hawangefikiri kukuja hapa Chania. Sasa juu wamekosa wazazi, wakafikiria wakuje waoge. Sasa unaona ndio sasa mkasa imewapata.
Watoto walikuwa standard 7 na ile pesa wanasukumiwa waendee nyumbani ni shilingi 300 kila mtoto, na hii pesa ni ile masomo ya Saturday tuition ambayo serikali imepigana nayo kabisa kabisa, na kwa sababu wanataka kujificha, wanaambia watoto wasivae uniform, wewe wakienda na civilians. So hata mimi nishaenda kwa shule mara kadhaa, lakini nikapewa negative answer.
Sasa hivi tunaendelea kutafuta mili ya watoto wawili walioanguka jana, wakati walikuwa wamefukuzwa shule sababu ya pesa. Sasa wao wakaona sasa.